Mnaichukuliaje ndoa? Kwamba mnachukuana, mnawekana, mnaoana, unaacha, unachukua mwingine, unaweka, unachukua, unaweka kidumu. Easy like that. But I am not like that. Ndoa kwangu mimi ni maisha. Ndoa kwangu ni uhai. Ndoa kwangu ndio karata ya mafanikio. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anacheza na ndoa yangu, it means anacheza na maisha yangu, anacheza na uhai wangu, na anacheza na mafanikio yangu. Hawezi kuwa rafiki yangu.
Naitwa Manyanya. Unajua kitaalam au in mathematical way unatakiwa usupport kwa kuangalia kazi zetu, na usisahau pia kusubscribe kwenye Maks Media ili uweze kupata habari zote zinazohusiana na dunia na maisha tunayoishi kila siku. Nawapenda sana.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogeza exclusive tofauti tofauti, na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na Manyanya. Bwana ni kijana ambaye anakuja kwa kasi sana kwenye series tofauti tofauti. Dunia Ameua. Series ambayo inapatikana YouTube kwenye akaunti ya Asma, Dunia Ameua, au si bwana? Tupo naye live hapa kupitia Maks Media, tumfahamu kwanza. Manyanya ni nani, ameanzaje anzaje? Wewe ambaye ulikuwa unatamani sana kufahamu kupata status ya Mr. Manyanya hapa, usio bwana, blaza yetu ambaye anapiga kinoma noma kwenye tasnia ya Bongo Movie, au sio bwana? Mambo vipi blaza?
Safi ndugu yangu, nashukuru sana.
Poa kabisa. Jina kubwa.
Kawaida ndugu yangu, kawaida.
Ulikuwa unategemea kwamba jina lako litakuwa kiasi?
Sikutegemea moja kwa moja ndani ya muda mfupi. Unajua yani imekuwa ni muda mfupi sana na kwa ukubwa huo, kwa hatua hiyo. Hicho ndicho ambacho sikukitegemea, lakini hicho.
Lakini kwa sasa hivi vipi? Manyanya, Manyanya, Manyanya huko mjini YouTube ameua.
Nashukuru Mungu naye kasaidia sana, wananchi wameweza kunipokea, kwa hiyo nashukuru.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuanzie hapa. Wengi wanatamani kukufahamu Manyanya ameanzia wapi kwenye tasnia ya kuigiza, au sio bwana? Kwa sababu kile ambacho kikifanya watu wanajiuliza sana, huyu Manyanya alikuwa wapi? Kwa nini asingekuwa sehemu nyingine? Kwa nini Bongo Movie? Tuanzie hapa, Manyanya ni nani kwanza? Ujitambulishe kwa majina yako full, alafu pia umeanzia wapi kwenye tasnia ya kuigiza?
Jina halisi kabisa naitwa Ali. Naitwa Ali, na ili Manyanya pia ni jina langu ambalo nimeanza nalo tangu nikiwa mdogo. Sawa. Kwa hiyo ni jina ambalo hata nyumbani kwenyewe pia wananifahamu kwa jina hilo. Kwa sio tu jina la kuibaiba, ni jina langu kabisa linanihusu. Manyanya nimekuwa nalo tangu mdogo mpaka nakuwa mkubwa. Hata kuna baadhi ya wanafamilia wangu, ndugu zangu wenyewe, ukimuita Ali na ukiita Manyanya, Manyanya wanakuwa wanaijua zaidi kuliko ukimuita Ali. Ya, kwa hiyo Manyanya ni jina langu kabisa. Na sanaa, safari yangu ya sanaa hususan ya uigizaji haikuwa na muda mrefu sana. Japokuwa ile sasa kufanya sanaa serious kabisa ni kama miaka miwili na mitatu. Miaka mitatu sasa ndo nikasema okay, sasa nahitaji kujiwekeza katika hii tasnia ya sanaa ya uigizaji rasmi kama kazi yangu kwa ajili ya kuihudumia jamii. Hiyo inafika miaka mitatu.
Miaka mitatu hadi sasa hivi, sio muda mrefu lakini.
Hadi sasa hivi. Ile serious, unajua unaweza kuwa unafanya kitu lakini malengo yako yakawa pengine ni mepesi au ni ya muda mfupi. Kwa maana unataka ufanye tu kwa sababu unapenda kufanya, unajua zile. Unataka ufanye tu kwa sababu unaona nafasi zinakuja na wewe uweze kushiriki kama hobby fulani. Hiyo huko nyuma ilikuwa ni ya kawaida. Lakini sasa kusema sasa nataka nijikite kwenye sanaa kama kazi yangu ile serious ni miaka mitatu. Miaka mitatu ambayo sasa ndio ikanilazimu mimi kujifunza nisivyovijua, nikapita katika baadhi ya madarasa. Kwa mfano kuna darasa ambalo nilishawahi kusoma linaitwa Vision and Talent liko Temeke, nikakaa nikajifua, sawa, nikakaa nikafanya baadhi ya kazi za nje kwa watu wengine kupata uzoefu, nikaenda baadhi ya audition kutafuta nafasi, unaona, najifunza, nisipochukuliwa najifunza mpaka sasa hivi hapa nikapata fursa hii ya kufanya kazi kwa ndugu yangu, meneja wangu Baba Asma, nikaweza kuaminika na kuweza kuishawishi jamii. Kwa ni safari ya miaka mitatu jumla.
Okay. Sawa, hapo hapo tuanzie hapo kwamba Wakati umeingia rasmi, nani ambaye aliangalia kipaji chako kwamba yes, mwanangu naona una kitu, au sio bwana? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine labda wengine unakuta wazazi wao wanajua kwamba mwanangu ana talent, lakini sio pia watu wengine ambao hawana elimu kabisa ya kufanya nini, lakini unakuta labda ndugu zao au watu wao wa karibu au katika kujitafuta, kama ambavyo unafahamu kwamba vijana lazima tujitafute, tupitie sehemu tofauti tofauti. Nani aliangalia talent yako wewe?
Mtu wa kwanza anaweza kusema ambaye aliiona talenti yangu kirahisi, kuna mshikaji wangu mmoja hivi alikuwa anaitwa Kasim. Mshikaji wangu sana ambaye nilikuwa nafanya naye kazi huko nyuma ya kawaida tu. Yeye alikuwa ni mwigizaji kabla yangu. Alikuwa anafanya sana harakati za mziki na acting. Sasa yeye tukiwa hivyo wote kawaida, yeye ananiambia da, oya, mimi natamani sana uigize mwanangu. Mimi naambia ah, kuigiza mwanangu mimi nawaachia nyie, mimi kuigiza hapana. Akaniambia hapana, wewe una kitu, mbona kuigiza rahisi? Kisa mimi kila nikiangalia naona hapo tuko tu kwenye kazi zetu nyingine za kawaida, harakati tu, yani kazi, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi ya kawaida tu mtaani.
Hapo hapo location hapo.
Sawa, kwa hiyo katika ile harakati naambia da, oya. Yaani ananivuta, unajua zile kwamba mimi bwana mimi nafanya, mbona rahisi tu, mbona mimi naweza, wewe kwa nini usiweze? Naambia hiyo nawaachie nyie. Sasa kuna siku kuna sehemu alikuwa anataka watu kwa ajili ya usahili. Akaniambia oya, tujaribu kwenda hiyo sehemu tukafanya hicho kitu. Sasa kila anapochekecha naona ndo nini? Basi siku akasema okay sawa, ngoja niende na mimi nijaribu nikaone pia mnavyofanya. Inaweza ikawa na kitu. Kwa hiyo baada ya kwenda pale akafanya ile audition, kuna concept walipewa waifanye, kuna idea ambayo walitakiwa waicheze. Sawa, kama wanajeshi, no, wanajeshi waasi. Sawa, katika wale wanajeshi waasi kuna mhamasishaji wao mmoja anatakiwa awepo pale, awe anawahamasisha wale kuwapa nguvu wa kufanya zile harakati. Kwa hiyo wengi ambao walikuwa wanacheza ile nafasi walikuwa wanafanya kawaida, hawakumshawishi sana director. Kwa baadaye sasa mimi nikakaa nikasema ngoja nijaribu kufanya hichi kitu. Sawa, hapo hapo. Nikamwambia nataka nijaribu. Baada ya kuuliza nani wengine nikasema najaribu. Sawa, stand by and action. Nika perform kile ambacho na feel na ninachoelewa kwa ufupi. Huwezi amini, yule director alitokea kupenda sana hicho kitu. Alipenda sana, akaniweka karibu, akaniambia sasa tunahitaji kukaa karibu zaidi kufanya hichi kitu. Sasa kipindi hicho mimi naona kama nimebahatisha. Lakini kumbe wao wanasema yes, this is fantastic. Unaona, kwa hiyo hiyo sasa ndio safari yangu naweza kusema ilianzia hapo, baada ya kuona kwamba kumbe nina kitu ndani yangu ambacho mimi mwenyewe sijui ninacho, lakini wahusika wa hilo kitu wanasema una kitu. Nikasema sawa, ngoja nijitafute. Ndo nikapita hapo kusoma soma kidogo, pata maarifa, kushiriki na baadhi ya wenzangu katika baadhi ya matukio ya kisanaa, ikaniongezea uelewa wa hii kazi, lakini pia kufahamu industry inataka nini. Basi baada ya hapo nilikutana na wengine wanaojua sanaa wakaniongezea zaidi madini. Nashukuru. Imenisaidia sana kunisogeza kwa mpaka nakuja kukutana na director huyu Baba Asma. Yeye pia naye kuna maarifa yake anayo tu mazuri kuhusu uigizaji, akaona akaongeza pia vitu. Kwa hiyo ikanifanya mpaka sasa hizi naweza kuwa na ushawishi wa kiasi hicho.
Okay.
Yeah.
Nani alikushawishi ukasomea ukaongeza elimu kidogo kuhusiana na tasnia sanaa?
Kwanza ilikuwa ni ndoto yangu kwa sababu naamini sana kwenye maarifa. Mimi naamini sana kwenye maarifa. Maarifa ndio kila kitu kwa mwanadamu. Kwa hiyo bila maarifa hapana, hauwezi kufika, hauwezi kufanikiwa. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kitu kipo lakini mimi sikijui kama ninacho, nitakiwezaje kufanya kiwe kikubwa? Lazima nikakiongezee maarifa ili niweze kukitenda kiufanisi, ili niweze kukihudumia kwa mafanikio. Kwa hiyo ndio ikanilazimu kwanza mimi mwenyewe kutafuta sasa watu ambao wanaweza wakanipa hayo maarifa.
Na wakati unasoma, labda mwalimu wako alikuwa anakufundisha aliona kwamba kuna kitu ndani yako?
Sana. Walitokea kunipenda sana. Walitokea kunipenda, walitokea kuniamini pia, na walikuwa na moyo mmoja wa kuniongezea zaidi, kwa sababu kama waliona safari yangu ya sanaa itakuwaje, waliniweka karibu. Kwa hiyo hawakuninyima hata vile ambavyo vikubwa walitakiwa wavitoe kwa gharama, lakini mimi walinipa kwa fair kabisa na upendo. Kwa hiyo nawaheshimu sana na nawakumbuka pia.
Okay, iliongeza chachu kidogo.
Si kidogo tu, ni sana. Kwa sababu imagine mtu ambaye alikuwa maarifa yake ya uigizaji pengine alikuwa ni madogo, lakini akaenda sehemu akaongezewa yale maarifa, unaweza ukaona namna gani mtu huyu pia anakuwa amepata thamani. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu. Pamoja na kwamba kuna namna nilikuwa najifunza zaidi sehemu mbalimbali hata nikiwa mwenyewe, lakini mchango wao pia ulikuwa ni mkubwa.
Okay.
Yeah.
Manyanya ni mzaliwa wa wapi? Lakini pia level yako ya elimu?
Manyanya. Okay.
Babangu ni mtu wa Tanga, mamangu ni mtu wa Shinyanga. Originality, japokuwa mimi nilizaliwa Dar es Salaam hapa, nikakulia sana Dar es Salaam, na hata shule nilisomea Dar es Salaam kwa kiwango kikubwa.
Oh, kwa hiyo mtoto wa town kabisa.
And hivyo tu, Dar es Salaam kidogo yeah, naielewa elewa.
Unaelewa.
Na kuhusu elimu nilifanikiwa kufika mpaka hatua ya stashahada ya mambo ya fedha.
Okay. Mambo ya fedha.
Yani diploma ya finance.
Okay.
Yes.
Okay. Sawa. Umeanza kujitafuta kwenye sanaa. Kwa nini hukutaka kuajiliwa mapema? Kwa sababu tayari ushakuwa na stashahada.
Na pia sikutaka kabisa pia kufanya kazi. Nilikuwa nalihisi deni ndani yangu. Nilikuwa nalihisi deni ndani yangu kwa sababu kuna sehemu pia nilikuwa nafanya kazi kama mwajiliwa, lakini kadri nilivyokuwa ofisini akili yangu nilikuwa naiona haiko ofisini. Akili yangu iko sehemu nyingine, inaniambia vitu vingine. Inaniambia bwana Manyanya, haya sio maisha yako, wewe haupo huku. Hiki sicho ambacho kimekufanya ukitumikie. Sawa, do something else. Yaani hiyo sauti naisikia ndani inanilazimisha hivyo, jitafute kwa namna nyingine kwa ajili ya kuipata dunia yako.
Oh.
Unajua zile. Sasa sielewi hata kama unapokea mshahara sawa au nini, lakini mbona sifurahii? Mbona sina amani na hichi kitu? Unajua, kwa hiyo nikasema hapana, ngoja nikisikilize pia kilichokuwa ndani yangu. Ndio hiyo sasa nikaanza harakati za sanaa. Na sanaa sikuanza kwenye kuigiza, nilianza kwenye kuimba. Nilikuwa nafanya muziki yani.
Kwenye kuimba. Ah, uko naimba.
Nilikuwa na rap.
Da, ise ndugu yetu wala na mambo mengi wala. Sasa leo atatufanyia kila kitu ambacho sisi tulikuwa tukijui. Ulikuwa na rap.
Kwa hiyo ni hisia hiyo ya kuhusu kipaji ndani yangu ilianzia kwenye hisia ya muziki, kwenye kurap. Kwa hiyo ilikuwa inanisukuma sana nifanye muziki wa rap. Na kweli nilifanya muda kadhaa. Baadaye nikaona kama
Ulifanya muda gani?
nilijitafuta kwenye muziki si chini ya miaka 9.
9.
9 mpaka 8 hivi, sio chini ya muda huo.
Wakati unasoma au hadi ukimix wakati unasoma na wakati wa
Tangu nikiwa nasoma najitafuta kwenye muziki. Unajua nikiingia kwenye kazi pia bado nikawa najitafuta kwenye muziki.
muziki. Okay.
Tafuta sana kwa kuona da. Mwisho wa siku hapa hebu ngoja kwanza nitulie. Kwa nilivyotulia hivi ndo nikapata tena mlango wa uigizaji.
Mwingine.
Yeah.
Kwamba bado haujatoka sana, upo kule kule.
Niko dunia ile ile.
Upo dunia ile ile.
Yeah, niko mule mule tu.
Okay.
Ni sanaa.
Kuna ngoma zote ambazo uliwahi kuzitoa kipindi hicho na at least zilifika somewhere ukajua kabisa ya hatua nayopiga inanipa matumaini.
Moja kati ya nyimbo, ngoma ambayo nishawahi kutoa angalau ikasogea, kuna ngoma moja ambayo hata YouTube ilikuwepo, ilikuwa inaitwa Don't Forget About. Yeah, nilikuwa naita hivyo, nilifanyaga hiyo. Kwa sasa hivi sasa kurap mimi nishasahau mwanangu.
Ushasahau?
Mistari ishafutika futika mingi kichwani.
Ishafutika? Ah, haiwezi kuisha bwana. Ngoma zako ambazo umetoa.
Yani
Wasanii wanakaa nazo hata miaka 15 fresh. Au sasa hivi ndio umebezi huku sana.
sasa akili yangu ipo huku sana.
Ipo huku sana.
Kwa sababu unajua mashairi ambayo nilikuwa natunga nilikuwa natumia akili nyingi na focus.
Focus.
Kwa baada ya kumaliza yale huwa nilikuwa sianini sana kichwani, siyahifadhi sana. Ni kama sasa hivi. Sasa hivi ukiniambia kitu kikubwa ambacho kipo kwenye akili yangu na focus ni script, kutengeneza zile script ambazo wanakuwa na perform. Zile ndo nimeziweka sana kichwani. Kwa hiyo mashairi yale siku hizi
Au kwa vile hajakutoa ndio maana ukaamua kuyafuta.
sio hivyo kabisa, sio hivyo kabisa.
Okay.
Lakini tu ule mtiririko mzuri wa mashairi ni kama umefutika. Kwa hata nikiimba hapa naweza nikachekesha, nikisema nichane hapa watu wanaweza kusema Manyanya muongo, hamna msanii wa hivyo.
Sawa, hapo hapo. Kwa nini ulichagua hip hop kuliko Bongo Flava?
Nilipenda hip hop.
Ulipenda hip hop.
Nilipenda sana hip hop. Hiyo ndo sababu kubwa.
Kuna mtu yeyote labda alikushauri uimbe hip hop lakini ukaona kabisa ya hapa hapa na hapa nafaa kutokana na mimi mwenyewe jinsi nilivyo, kwa sababu watu wa hip hop wanajulikana. Hip hop ina wenyewe ile.
Mkorofi sana. Kwa hiyo mimi naonekana hip hop sana, sio?
Bado upo hip hop ndugu yangu.
Nilipenda hip hop kwa sababu pia nilikuwa na hip hop ni maisha halisi. Hip hop ni harakati. Kwa kipindi hicho ambacho mimi pia nakuwa najitafuta nilikuwa ni mtu wa harakati nyingi. Kwa hiyo nikawa na hisia sana na muziki wa hip hop kwa sababu ya maisha yangu pia ambayo nilikuwa nazunguka nayo. Yeah.
Sawa, sasa tuanzie hapa.
Maana si tuna maswali mengi sana ya kukuuliza. Natamani si nianzie lipi, unaona kama mengine ametangulia mengine. Tuanzie kwanza hapa. Umeshaingia kwenye sanaa ya uigizaji, au sio bwana? Kabla hujakutana na Baba Asma ulipitia makundi tofauti tofauti, au sio bwana? Au changamoto ipi uliipitia kabla hujakutana na Baba Asma?
Changamoto ambayo nilipitia kabla sijafika huku. Changamoto kubwa ambayo nilikuwa naiona labda ni kwenye kufanya tu kazi. Kwenye kufanya kazi kipindi kile ndio kama ilikuwa ni changamoto, kwa sababu nilikuwa natamani nipate nafasi kwa ajili ya kuweza kuonesha kipaji changu zaidi, lakini sikuweza kupata hiyo fursa kwa ukubwa huo. Nafasi zilikuwa ni chache. Hata watu kusema wakuite kwa ajili ya kuweza kufanya kazi zao, wakuone, wakuamini, wakuongezee zaidi, hiyo pia ilikuwa haipatikani. Kwa hiyo fursa zilikuwa ni finyu sana. Lakini hii mimi haikuniumiza kwa sababu kipindi ambacho nilikuwa napata maarifa ndio kipindi ambacho nilikuwa sihitaji pia pressure kubwa ya kwenda kufanya kitu kingine nje. Kwa hiyo nilikuwa nawekeza nguvu kubwa pia katika kusoma, kuielewa vizuri sanaa, lakini pia nilikuwa napata hiyo challenge ya kwamba okay, sawa, nimeshasoma sasa naielewa sanaa, hiki nilicho nacho naweza nikakipractice wapi, sawa, ili kiweze kunipa safari moja na kuelekea nyingine ya mafanikio. Kwa hapa sasa nitaipeleka wapi hii sanaa yangu niioneshe? Hapa kidogo ndo kulikuwa kuna changamoto. Naweza kujaribu kufanya hichi, najaribu kufanya hichi, lakini bado. Kwa kama bahati tu nikapata Baba Asma kipindi hicho alikuwa anahitaji wasanii kwa ajili ya kufanya project, ndo nikafika. Baada ya kufika siku moja tu nikafanya ile audition, akapenda kitu nilichokifanya kwa ukubwa, basi ndo tukawa karibu. Baada ya kuwa karibu kunisikiliza vizuri, akaona yes, huyu jamaa kumbe ana kitu kingine pia zaidi tofauti na hii, tunaweza tukafanya kazi, tukaenda vizuri, basi ndo tukaungana, ndo mpaka hivyo mpaka leo.
Sawa. Wakati umeamua kuingia kwenye sanaa, vipi kuhusiana na wazazi wako? Wazazi wako wamekusomesha, afu tena baadaye ghafla tu na ulikuwa umeshapata kazi, sasa kubadilika kwenda kwenye sanaa, ulimwengu mwingine kabisa, wazazi wako wali disappoint kiasi gani?
Mzazi wangu labda mzazi wangu alikuwa ni hakuwa na mashaka sana kuhusu mimi, kwa sababu mzazi wangu sana sana namzungumzia mamangu mzazi, kwa sababu babangu alishafariki, alishatangulia muda mrefu. Kwa hiyo mamangu yeye alikuwa ananiangaliaga tu mimi mwanae nifanye nini ili niweze kuishi vizuri. Hicho ndicho kilikuwa kinaumiza kichwa, kwa sababu kipindi hicho mimi naanza harakati, pia alikuwa kuna kazi anafanya. Kwa hiyo hakuwa na pressure sana. Yeye pressure yake ni kwamba mwanangu atawezaje kuishi vizuri. Kwa hiyo hafanyi kile ambacho anakipenda, ili mradi tu aishi vizuri na awe salama.
Afanye kile ambacho anakipenda.
Hicho tu. Kwa ndio maana hata ile issue ya kufanya kazi na nilivyoacha kazi ilimkata kidogo, lakini hakunichukulia vibaya. Sawa, aliendelea tu kusikiliza kuona okay, lakini shauku yake kubwa ni kwamba mwanangu afanye kitu gani ili mradi tu akae vizuri. Hicho.
Kitu gani alikushauri wakati umeamua kuacha kazi?
Alinishauri nifanye kazi
Ufanye kazi. Kazi gani hiyo hiyo?
yoyote, lakini ambayo itakuwa ni ya haki na itakuwa na mafanikio na maendeleo na mimi.
Wakati ulikuwa unafanya kazi gani umesema?
Kipindi hicho naacha sanaa hii, nilikuwa na kipindi naacha kazi kabisa ile rasmi, kuna taasisi moja nilikuwa naitumikia inahusiana na masuala ya tiba.
Tiba.
Kwa hiyo mimi nilikuwa pale kama mtu wa mahesabu. Kama vile nilikwambia, nilikuwa na elimu kidogo ya fedha, kwa hiyo nilikuwa kama mtu wa mahesabu na utawala. Kwa hiyo baada ya kuacha hapo sasa ndio sanaa nikawa inanipelekesha kwa ajili ya kujitafuta zaidi.
Na umefanya miaka mingapi?
Hiyo kazi nimefanya si chini ya miaka 5.
5.
Sio chini ya miaka 5.
Kumbe muda mrefu kabisa. Na mshahara uko unapata?
Fanya kabisa, nilikuwa napata.
Okay. Sawa. Upatikanaji wa kazi ulitumia muda gani toka kumaliza chuo hadi kupata kazi?
Haikuwa muda mrefu kwa sababu bahati nzuri kipindi nasoma pia chuo nilikuwa nafundisha. Kuna sehemu nilikuwa nafundisha. Kuna taasisi moja ya elimu nilikuwa nafundisha vijana kuhusiana na masuala ya biashara. Kwa hiyo nikawa kuna hela kidogo napata. Kwa hiyo hata baada ya kumaliza tu chuo, yaani namaliza leo, kesho naingia kwenye hiyo taasisi ya masuala ya tiba. Kwa hiyo nikakaa pale, baada ya miaka 5 ndo nikaacha hiyo nikaingia kwenye mambo mengine. Lakini kipindi chote hicho nasoma huku nafanya kazi, lakini bado ndani yangu na harakati za sanaa zipo.
Kazi za sanaa zipo. Okay.
Yeah, kwa baada ya kuacha
Hujaanza sana kupata kazi.
kuhusu kazi haikuwa usumbufu kwangu. Kazi haikuwa usumbufu.
Okay.
Kazi ilikuwa inapatikana tu kirahisi.
Okay, sawa. Labda unaweza kuwashauri kitu gani wale ambao wamemaliza chuo na bado wanahangaika kupata kazi, kwa sababu wewe umemaliza tu chuo na ukaingia kazini moja kwa moja. Hebu tushare kidogo, iwe faida tu kwa yule ambaye anakutizama, kwa sababu wanakutizama watu wengi.
Naogopa kushare experience yangu watu wengine pia waifanye hivyo, kwa sababu mapito yako tofauti. Siwezi kumwambia mtu mwingine acha kazi ufanye sanaa kwa sababu mimi nilifanya hivyo alafu ikawa rahisi. Yeye pengine inaweza isiwe hivyo ama ikawa vinginevyo.
Nataka tushare kile ambacho kinasaidia kupata kazi kwa uharaka baada ya kumaliza chuo.
I say. Kupata kazi kwa haraka. Hayo maarifa ni makubwa. Ni ngumu kuiweka hivyo moja kwa moja, lakini nachoweza kusema labda au kushauri ni pamoja na kwamba tunasoma na kwenda darasani, lakini tujitengeneze sisi wanafunzi katika namna ambayo itatufanya sisi wenyewe kuwa kazi hata baada ya kumaliza shule.
Kwa kazi. Baada ya kumaliza, okay.
Sawa, eh? Tutengeneze huu mfumo tangu tukiwa darasani. Sawa, tusitegemee kwamba tukishamaliza darasa ndio twende kuomba kazi. Sawa, wanaweza kukutana na vitu vya tofauti, lakini wakijitengenezea mazingira ya wao wenyewe kuwa kazi hata baada ya kumaliza chuo, pengine hii inaweza ikawapa mlango mzuri wa kuweza kujitafuta baada ya kumaliza chuo.
Okay. Yeah. Sawa, nitaka kidogo tu tushare experience yako ambayo unayo, kwa sababu ndugu zetu bwana tunahangaika sana kupata kazi, kwa hiyo at least umeshatupa mwanya kidogo. Au unasemaje brother?
Ndio hivyo.
Sawa. Tuendelee kwenye, tumeingia sasa kwenye tasnia ya sanaa na Baba Asma amekutoa pale. Mimi nakumbuka kwamba mimi nimeanza kukufahamu kitaalam zaidi ukitumia jina lako la kitaalam kimathematics. Okay, kwenye familia ya Mzee Kicheche, au sio bwana? Safari yako ilianzaje? Kwanza kabisa nani ambaye alikushika mkono hadi akakupeleka kwa Baba Asma? Ni ulisikia tu kwamba kuna mchongo hivi na hivi na hivi, au ulikuwa na connection?
Ni connection. Kuna dada yangu, namuita dada yangu, ni mshikaji wangu pia, anaitwa Deko ya huyu safi, mwanangu wa nguvu sana, ni mwigizaji ambaye yeye ndio alinipa